Swali sasa linakuja, hakuna mpima ardhi hapa aliyopigwa?
Ndo sijajua maana kama alijeruhiwa inawezekana mheshimiwa, mama peke yangu sina ulinzi. Maaskari walikuwa kama wanne. GPS kapola kwa staili hiyo, tujue kama tunafanyaje.
Sasa mtusaidie nyinyi mlokuwepo, hakuna mpima ardhi aliyepigwa?
Hakuna.
Hakuna kifaa kilichobakizwa hapa kijijini?
Kifaa kipo. Kifaa kipo mheshimiwa.
Ilibakishwa sio kwa kuporwa, ilibakishwa kwa kutoa kwamba nafsi yake isije kuwa matatani. Alikabidhi kwa mwenyekiti wa kitongoji, sio aliporwa.
Kwa nini sasa mkumruhusu kwenda na kifaa chake akaenda zake?
Mwenyekiti wa kitongoji ndio kama serikali, ndio tuliambiwa kwamba utakabidhi huko, sio kwamba tumempola, hakuporwa.
Mzee, peni yako nayo hapo mfukoni, ujenikabidhi mezani tukae tuanze kuzungumza. Kwa nini kifaa cha mtu mwingine amkabidhi mtu mwingine?
Sawa. Sasa huyu aliyekuwa ameporwa ndio alisema kwamba tungemuuliza, sio kwamba tumemwambia. Yeye katika kujionoa, kujiokoa.
Kwani mgogoro si kwamba nyewe wapimaji hatutaki mpime hapa? Simwambie sasa nendeni na vifaa vyenu.
Yaani mgogoro mheshimiwa, labda mjibu kitu kimoja.
Sasa naomba kutoa kauli sio tu kwa eneo hili, kwa nchi nzima, kwamba si tu kwa wataalamu wa ardhi, lakini vile vile kwa mtaalamu yoyote wa serikali, lakini kwa Mtanzania yoyote. Hakuna Mtanzania mwenye ruhusa ya kumpiga Mtanzania mwenzake. Ukiona Mtanzania mwenzako anafanya kitu kisichokufurahisha, upo uongozi, balozi, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, jeshi la polisi. Mtaalamu wa serikali. Serikali ni nani? Serikali si sisi wote hapa. Kwa kila anayekuja hapa mtumishi wa serikali, mtumishi wa umma. Haya, kashapima, kabeba ardhi kichwani, kaondoka nayo, kavuna mazao yako, kaja anapima kwa kiungwana, wewe umeshindwa kumuuliza, mwite mwenyekiti wa kijiji, bwana unafanya nini sasa?
Hapana.
Nachukua vipimo, yako maelekezo ya waziri, anakuja ziara, yako maelekezo ya mkuu wa mkoa, yako maelekezo ya mkuu wa wilaya, nafanya research yangu ya kusoma, naongeza elimu. Si unatembea pale nyuma unamwangalia. Kuna afisa wa ardhi hapa alichukua mazao ya mtu. Kuna mtu alichukua mfugo wa mtu. Mwache achukue vipimo vyake, enda safari zake. Lakini unapotaka kumshika mtu, kumpiga, kumnyang'anya kifaa chake, hiyo ni jinai kama jinai. Wala usiseme kuna mtu kakuongezea mashtaka. Ni kwamba yeyote aliyehusika na tukio hilo, maana yake kile kifaa tayari umekitwaa toka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu, na uwezo kusema leo unakirejesha. Sasa kwa hivyo sasa mtu anakuwa naiba. Mimi ningeenda benki ningechukua pesa nikiambia nimeiba nitarejesha. Lakini unapochukua tu kifaa cha mtu yoyote toka kwake, huyu mpiga picha na kamera yake, wewe una shati lako, mzee ana peni yake, mama na dari yake, napoichukua ile bila ridhaa yake, maana yake tayari ni jinai. Tunatoa wito kwa Watanzania na wananchi wote, mjiepushe na vitendo vya kuwapiga, kuwapora na kuwafanyia fujo wataalamu wa sekta ya ardhi na wataalamu wengine wote wa serikali. Muulize maswali, haja kujibu, muite viongozi wa kijiji, atamuuliza maswali. Huyu asipomjibu atampigia diwani, diwani atampigia mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri, itafika paka level ya juu kabisa. Kwa hiyo ni marufuku kwa mtu yoyote kufanya jambo la kinyume cha sheria cha kuwapiga ama kuwagasi ama kuwapora vifaa wataalamu.